Sana wanaume sana.
Kwa majina Mesha Kikyando, naitwa kocha RUCUMETRO. Kwa kweli ushindi kwa kweli nimefurahi, najisikia vyema.
Unadhani ushindi wa leo unaashiria kuwa tayari Metro ni mabingwa wa Vunja Bei Cup?
Hatuwezi kujitangaza tu tayari mabingwa, ila wote tupo tunapambania. Kwa Mungu atavyozidi kutujalia mbele, tutajitahidi ni kwamba tutaimpata mbele, tutajiandaa vizuri ili tuone tunamface vipi na tuone itakuwaje tukipita na huyo na huyo. Mungu ikimpendeza naweza tukafika fainali, tutashukuru.
Mechi ya leo, ushindi wa mechi ya leo unatoa taswira gani kuelekea mechi nyingine zijazo?
Ushindi wa leo unatupa na sisi pia hata hamasa ya kwamba kuona okay, sio kwamba sisi ni maana tulikuwa ni kama ni underdogs so far, lakini inatupa morali kwamba huko mbeleni tunaweza tukafanya mazuri. Kwa kama tumeweza kupita na wa kwanza, tutapita na wa pili. Na ukiangalia wapinzani wetu wa leo, nadhani ndio wapinzani wagumu tulio waface, maana mchezo wao uliopita wenyewe walitoka bila kufungana, maana yake defense yao ilikuwa nzuri, na leo pia imetokea tumepata goli licha kwamba walitutangulia hivyo hivyo, ilifanya makosa kidogo defense yao, hayo hayo yakatunufaisha, ila ni kwamba kama tunaweza tukaanza kukutana na opponent ambao wanajipanga vizuri hivi, manake na sisi ni kujipanga tu vizuri, afu mengine atajiri mbele.
Licha ya ushindi, timu yako inaonekana inatengeneza nafasi, lakini kwenye matumizi inakuwa tatizo. Unadhani hili unaenda kushughulikia kwa namna gani?
Kuna technical coach yupo, liko technical bench ipo, wapo makocha almost wanne wengine wenzangu, na hili nadhani limekuwa changamoto. Hata hii ni mechi ya pili, kwa ni kwamba labda ratiba zilitubana au kuna namna katika mazoezi tumefeli, kwa tutaona wapi tumefeli, tuone tuongeze nini, maana ni tatizo kweli, tunalikiri hilo.
Unazungumzaje michuano ya Vunja Bei angalau kwa neno moja?
Cha kwanza nadhani ni michuano ni mizuri kwa sababu imetupa exposure. Ukitoa exposure pia tuna enjoy, maana sio tu kwamba tutashinda, ila watu tuna enjoy, una enjoy kucheza mpira, tuna enjoy watu tunaelewana na tunatengeneza marafiki wapya, tunatengeneza jamii mpya. Kwa michuano nadhani ikizidi kuendelea kuwepo inaweza ikatupa manufaa mengi mbele, licha kwamba itaibua vipaji, ila bado tutakuza jamii zetu na urafiki kiujumla.
Captain, kwanza hongera kwa ushindi, mmepata matokeo ya ushindi. Unadhani nini ambacho kilikuwa kikubwa kwenu?
Sisi kikubwa ni uimara wetu tu na mazoezi na kuwasikiliza yale ambayo tunawafanyia kazi mazoezini. Kocha anatutrain sana. Kwa hiyo nadhani kwa haya yote ambayo tumeyafanya ni yale ambayo tunayafanya mazoezini, japo kidogo mazingira ya mchezo yako vizuri pale mwanzoni wakati mpira ulikuwa bado hujafika, kwa kidogo ilitushusha chini.
Mlianza kwa wapinzani wenu kuongoza bao na mwisho siku mkasawazisha. Baada ya kusawazisha, mlikuwa mna lengo gani zaidi ya baada ya pale?
Cha msingi sisi ni ushindi, kwa sababu kama unaangalia nature ya mashindano ni kwamba kila game unataka ushindi. Kwa sisi tulistick katika mipango yetu kwamba tuhakikishe kwa kila game tunashinda. So hata pale walipotutangulia sisi hatukushusha moyo, bali tuliongezeka tena jitihada zaidi ya pale ambapo tulikuwa tukikifanya mwanzoni, sasa tukapata ushindi.
Sawa, mmeshinda mchezo wa leo. Unadhani ni nini malengo yenu kuelekea mchezo mwingine ambayo unakuja mbele na mashindano kwa ujumla?
Sisi tunawaahidi mashabiki na ambao wote wanatazama michezo hii na mashindano haya, sisi kwetu ni ushindi tu, ndio tunachoahidi na ndio mtazamo wetu mkubwa kwa mbele hapa.
Kwa mbele hamna mna malengo kwa maana ya baada ya kushinda manake ni fainali.
Kufika fainali kabisa.
Baada ya fainali nini mnazitazamaje hizo milioni 10 ukisikia neno milioni 10?
Ni pesa mingi sana. Kwa saizi hatuwezi tukazitafsiri kihivyo, tunasubiri tufike fainali ili tuweze kuzungumza mengine zaidi.
Shukrani, unaonekana una furaha sana.
Sana, shukrani sana.